Wizara ya Madini.
Umeongelea hawa watu walioshika maeneo makubwa na ambao kama mtindo ndio huo, miaka ijayo hakutakuwa na ardhi kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchumi. Kimsingi hilo liko hivi, leseni ya utafiti haimaanishi kwamba lazima huyo mchimbaji aje apewe hilo eneo lote alichukue, haimaanishi hivyo. Na kuna aina mbalimbali za uchimbaji wa madini. Kuna underground mining ambayo kama anazama chini na anakwenda kwa ambao huko chini, atachukua tu lile eneo basically ambalo ndio litafanyiwa operation zote, rasilimali inapotoka sehemu za makazi, sehemu za kuchakata, kuchenjua kama ni ya kuchenjuliwa, za kuprocess. Eneo linalobaki ataweka tu beacon, lakini shughuli za binadamu zinaweza zikaendelea. Kwa mfano madini ya vito kule katika wilaya niliyotoka mimi, maana na mimi ni mbunge jamani, jimbo langu linaitwa Longido. Sisi tuna rubi. Rubi unakuta tu sehemu ya kuzamia ni sehemu ni sawa tu na hiki chumba. Mtu anaweka fence kama eka 2 tu kwa ajili ya operation zake. Akishazama chini anaambaa, anaweza akaenda kule, anafanya shughuli zake, kilimo kinaendelea, ufugaji unaendelea. Kwa hiyo haijawahi kuwa mgogoro wa aina yoyote. Lakini wakati wa utafiti inawezekana amemaka eneo kubwa la kufanyia utafiti. Atahamisha tu watu pale ambapo ataendelea kwenda kufanyia shughuli ambazo lazima watu wakae mbali, na hiyo basi inaendana kwa utaratibu wa kawaida wa kufidia, ambao naona kwamba kampuni mbili hapa zimeshafidia. Nimesema ni Jumbo wameshafidia na Uranex amefidia.
Na Uranex.
Wengine ndio hao wanasema kwamba wanakuja tu kufanya utafiti, kumbe hawana pesa. Na kwa nini Watanzania wasifanye hiyo kazi? Kwanza mkuu wa wilaya nikuhakikishie tu kwamba wawekezaji wa Kitanzania wapo na wapo pia wenye uwezo, na sera wala sheria yetu haijamzuia Mtanzania kuwekeza. Changamoto iliyopo kwa wengi, hawana mitaji, hawana teknolojia, na ndio maana serikali imefungua milango. Rais amefungua milango kwamba wawekezaji ndani na nje wajihusishe katika sekta yetu. Kwa hiyo akija wa nje ambaye anaeleweka, ana vifaa, ana due diligence yake imefanyika, akaonekana kwamba ana mtaji, akiingia kwenye uchimbaji kwanza mkubwa, ni lazima serikali nayo iwe na asilimia pale ndani. Kuna kitu kinaitwa free carried interest ambayo utaratibu wa sasa hivi na Mama Samia ameunda timu inaitwa Government Negotiation Team. Kila mwekezaji mkubwa anapokuja na anapopewa eneo la kuchimba na mikataba inaingiwa kati yake na serikali. Kwa hiyo inakuwa ni ubia kati ya hiyo kampuni ya nje na kampuni tanzu ambayo inakuwa imesajiliwa hapa Tanzania na ambapo serikali ina asilimia yake 16 ambayo haibadiliki. Inaongezeka tu kama ataongeza aina ya madini. Na kwa utaratibu huo serikali sasa inakuwa ni mmoja wa wamiliki katika ile rasilimali iliyoko pale. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kampuni ambayo serikali nayo ina hisa ikawa inakuja kuvuna kwetu alafu maendeleo yasionekane hapa nyumbani. Lakini kwa wale ambao mnaona kwamba ni matapeli hawaeleweki, sisi kila leseni na time frame. Kwa kawaida za utafiti ni miaka 9. Miaka 9 ikishaisha, leseni kama hajapata madini na hana mpango wa kuendelea kutafuta madini, inarudi serikalini. Ikisharudi serikalini, ama eneo linarudi kuendelea na shughuli zake za hapo awali, ama kama amepata madini lakini hana mtaji, kama sasa huyo mnasema kwamba hata kufidia watu hana, muda ukiisha hatumpi tena leseni. Tunamwambia kwamba thank you, tunashukuru taarifa kweli umezifanya, lakini kwa sababu kulikuwa na makubaliano ya kufidia watu na hujawafidia, hatuko tayari kukupa leseni ya uchimbaji sasa. Maana akishatoka kwenye prospecting license anakwenda kwenye mining license. Tunaizuia sisi kama serikali na tuko tayari kufanya hivyo kwa mwekezaji ambaye mnaona amekuwa mbabaishaji. Kwa hiyo tunachohitaji tu sisi ni kuangalia utaratibu, kanuni na sheria zetu, kwamba huyu muda wake wa kutafiti alipewa miaka mingapi, makubaliano aliyoingia na serikali au na jamii ni yapi, je, ameyatimiza? Kama hajatimiza ni kwa nini? Na ni lazima tuwe na vikao nao mara kwa mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao ambao unaona kwamba unawatilia mashaka, walau mara moja au mbili kwa mwaka waite mezani hapa, wakupe taarifa ya kazi wanazozifanya na wakuambie ni kwa nini yale ambayo yamekubaliwa kwamba tufidie watu kwa nini hayafanyiki, ili kama wametokezea kwamba hawana kitu basi tuwafyatue, wasitucheleweshe. Maana yake tunataka hii rasilimali ianze kutunufaisha leo na sio kesho.
Sisi ndio madini wilaya, mimi mkoa wa Lindi. Tunapozungumza madini ya mkoa wa Lindi tunazungumza Ruangwa.
Unachangia kwa zaidi ya 47% ya mapato yote ya madini kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi wewe kuanzia Ruangwa. Lakini pia kwa namna kipekee ni fursa mpya ya uzalishaji kwa maana ya migodi mikubwa ya kiuwekezaji ya madini ya graphite yanafanyika hapa kwenye wilaya yetu. Nafahamu pia kwamba yapo maeneo mengine Tanzania ambayo wana graphite, lakini kwa maana ya ukubwa ambao unatakiwa kufanyika Ruangwa tunaanza kuwa na mgodi wa kwanza mkubwa nafikiri kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kuchagua kupita eneo hili, lakini pia tunao madini ya gold yapo, mgodi wa kwanza mkubwa Namungo upo, lakini na wachimbaji wengine wadogo wadogo kwenye maeneo mengi kwenye wilaya yetu. Lakini pia yako madini mengine ya vito ambayo yanapatikana kwenye wilaya yetu. Kwa sisi tunakukaribisha, ni imani yangu kwamba ujio wako utatusaidia kuona fursa nyingi mbalimbali, lakini pia kujifunza uzoefu wako, utaalamu wako, lakini pia na miongozo yako kwenye sekta hii ya madini ambao wewe na Mheshimiwa Doto Biteko mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais na imefanya mageuzi makubwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba ujio wako tutapata neema ya kujifunza, lakini pia na kugain uzoefu ambao uko nao. Mheshimiwa Naibu Waziri, ukweli ni kwamba tuna shughuli kubwa za madini zinaendelea, haswa uwekezaji kwenye sekta hiyo ya graphite. Lakini pamoja na opportunities, kwa maana fursa zinazotokana na madini hayo, lakini pia zina pose threat kubwa kwenye eneo letu kwa sababu ya aina na namna ya uwekezaji wake. Madini ya graphite ni industrial minerals ambazo huwa zinapatikana kwa ukubwa, zinavunwa kwa ukubwa. Sasa katika wilaya zote za mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa ndio wilaya ndogo kuliko wilaya zote, changa kwa umri, lakini pia kwa eneo. Sasa kwa ukubwa wa vitalu vilivyo, ukiacha migodi hii mitatu mikubwa kwa maana ya wenye maeneo makubwa, Lindi Jumbo, Uranex pamoja na Ngwena, lakini pia wako wengine Paco James, Nazareth na wengine ambao wana maeneo makubwa ya vitalu ambayo wamechukua kwa utafiti, lakini pia na kwenye hatua hii ya uchimbaji. Changamoto inayokuja ni kwamba kama maeneo haya yote yatafidiwa na kuchukuliwa kama maeneo ya uwekezaji, yanabakisha Ruangwa na eneo dogo sana kwa ajili ya maisha na makazi ya watu. Maana yake ni kwamba tutakuwa na kundi kubwa la watu tuna struggle kwenye eneo dogo lililobaki. Sasa kwenye eneo hilo ni lazima uwekezaji huu uweze kuwa na consideration kwenye outcome hiyo itakayotokea, ya kwamba wakati huu ambapo ni fursa kubwa kwa wilaya yetu, lakini tukumbuke inaenda kuleta challenges ya watu wengi kuscramble kutafuta eneo dogo lililobaki kwa maisha ya makazi, kilimo na ufugaji, sababu tuna pia ukubwa wa ufugaji ambao sasa unahamia huku kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo ni eneo ambalo serikali tunahitaji kulitazama kwa miongozo yenu ya wizara. Ni muhimu kwa kushirikiana na wizara nyingine ambazo zinahusika kwenye eneo hili, ardhi, lakini pia na wizara za mifugo na maeneo mengine, tuangalie kwa umakini. Vinginevyo miaka michache ijayo Ruangwa patakuwa hapakaliki, patakuwa na migogoro mikubwa sana ya ardhi, lakini patakuwa na migogoro mikubwa sana baina ya wakulima na wafugaji, lakini pia na watu wakigombea ardhi ndogo iliyobaki. Sasa muhimu ni kwamba uwekezaji huu uende kuonyesha tija ambayo itasaidia kutafuta alternative, njia ya watu kutafuta na kujenga kipato nje ya kilimo na ufugaji, kwa sababu eneo kubwa litakuwa tayari limechukuliwa. Halmashauri yetu mpaka sasa hivi inaishi, inapumua kwa korosho na ufuta. Maeneo yote yanayochukuliwa yanakatwa mikorosho na ufuta, hauwezi kulima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama ikienda kufanyika uwekezaji kama mpango, tunaenda kuparalyze halmashauri, kwa sababu haitotegemea mapato tena kwenye eneo hilo, pamoja na kwamba itategemea, itapata service levy na mapato mengine makubwa kutoka kwenye madini. Kwa hayo ni katika mambo ambayo tunafikiri kama serikali na wadau nyie, kwa maana ya viongozi wakubwa kwenye sekta hii, muelewe kwamba tunayo hiyo changamoto ambayo tuna deal nayo. Lakini changamoto kubwa zaidi ni ya wawekezaji ambao wameshikilia maeneo kwa muda mrefu kwa leseni za utafiti.
Wananchi wamechoka.
Kama nani?
Asilimia kubwa bado wanafanya utafiti, ambaye sasa hivi kwa nani ni Ngwena na bado hajafidia, lakini Uranex tayari ameshafidia, Lindi Jumbo ameshafidia, lakini wengine karibu waliobaki wote bado wana leseni za utafiti, wengi mpaka leo. Kwa hiyo wananchi hawajalipwa fidia zao kwa zaidi ya miaka 10, 10 na wako hapo maeneo yameshikiliwa makubwa. Lakini pia hawa wanaoanza utafiti hawa drop kwamba bwana maeneo haya tumeona hayana nani, kwa hiyo tunayaachia ili sisi tubaki na eneo hili dogo. Bado wameendelea kushikilia maeneo haya makubwa. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, ukweli ni kwamba nimefanya nao mijadala mingi sana na wengi wamechagua kuniambia ukweli. Hata leo nilikuwa na mwakilishi wa Pako ambaye sasa ni Grafika, amekuja kwa ajili na wao wako sasa kwenye hatua za mwisho, wanataka kuja kuna eneo dogo wamefidia, eneo jingine bado. Tumejadiliana sana, na moja kati ya mjadala ni kwamba kwa sababu yeye ni Mtanzania, anasema bwana mkuu, tuendelee kuangalia namna ambavyo serikali inaweza kushift thinking hii ya kwamba wawekezaji lazima wawe wageni na wenye uwezo wa kuwekeza kwenye hii ni wageni, kwa sababu anasema mkuu, kiukweli wanachukua rasilimali zetu na mali zetu ndio zinazoenda kuwekwa kwenye masoko ya mitaji ya Australia na Canada, wanakusanya mitaji wanakuja kuwekeza. Kwa hiyo wanakuja kuchimba kwa kutumia fedha zetu. Tunashindwa nini sisi kutafuta Watanzania ambao wana capacity, tuwape uwezo wa kufanya utafiti, wapate hizo sample, waende wakaweke kwa nani, tufetch mitaji tuje kufanya. Kwa hiyo hao bwana hawana hela ya kufidia, wanachukua sample za madini zetu ambayo iko verified maabara, wanapeleka kwenda kuweka masoko ya mitaji, wanapata mitaji wanakuja kuchimba. Jambo ambalo linaweza kufanywa na Watanzania wazawa.
Wizara ya Madini. Wizara ya Madini.